Kama ulivyoiona game, tulitengeneza game plan nzuri ya kucheza mechi ya leo kwa sababu tunajua ni dabi. Tukacheza mpaka half time tukatoa wametufunga goli 2-0, lakini kuna ni makosa madogo madogo ambayo yanasababishwa na wachezaji wetu ambayo kutokana na ubora wa kikosi cha Simba, kwa sababu nawapongeza kwa kikosi chao kuwa bora, wameweza kuyatumia hayo makosa na kuweza kutufunga magoli.
Mtaendelea kuwa wanyonge hadi lini?
Nafikiri unyonge wetu labda ni msimu huu, tusizani kama mwakani tutakuwa wanyonge, kwa sababu always kwenye football kwa sometimes unakuta mchezaji anaweza akawa anakuwa train lakini anategemea na quality. Sasa wao wenzetu tunajua uwekezaji wao ulikuwa mzuri, wameweza kupata at least cream nzuri na watu ambao quality ambao na wengine wana experience wa national team nini. Kwa hiyo wanaweza kutumia udhaifu wa wale watu ambao wachezaji wetu hawana uzoefu ukilinganisha na wachezaji ambao wako Simba wengine.
Lazima uwe na uchumi mzuri, lakini mnao uchumi mzuri.
Ni kweli nafikiri wadau wameona na watu wanaoipenda Yanga wanaweza wakatatua tatizo wakaja mwakani tukajipanga vizuri.
Asante.
Okay, asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.